Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 0.
Naam, Asili Yetu TV tunakukumbusha mdau na mtazamaji wa Asili Yetu TV kwamba tunaelekea msimu wa wapendanao. Sasa hakikisha kwamba unawatembelea Kigamboni Mini Market ambao wanapatikana mkoani Njombe, barabara ile ya Vegas, wanatazamana kabisa na gesti ya Kuokoka ni Lazima. Kuna supermarket iko pale na wameniambia kwamba wako tayari kuandaa mizigo, vifungashio, zawadi kwa ajili ya kuwapelekea wale ambao watu unawapenda. Inawezekana kuna unampenda mama, unampenda baba au mpendo wako yoyote ule unataka kuonyesha kushare love kipindi cha wapendanao, kipindi kama hiki, basi hakikisha kwamba unawazingatia Kigamboni Mini Market ili kujipatia bidhaa na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuelekea msimu wa wapendanao. Utaenjoy sana na hutojutia. Mimi naitwa Uncle G na niko ndani ya studio za Asili Yetu TV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Unafahamu Asili Yetu TV, wajibu wetu sisi ni kukuletea vipaji mbalimbali ambavyo vinakuwa vinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Tunazungumzia mkoa pamoja na wilaya zake, lakini pia pamoja na kata zake. Vipaji vyote lazima vipite Asili Yetu TV. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza kwamba kama ni msanii uko kwenye mkoa wa Njombe hujapita Asili Yetu TV, bado safari unayo ndefu tena nzito kweli kweli. Na leo niko na mtu mzito kweli kweli. Mimi nampa heshima sana, hata wewe mtazamaji na imani kwamba utajivunia sana kitu cha leo ambacho nimekuletea. Karibu sana mzee wangu Asili Yetu TV.
Asante sana mtangazaji.
Shikamoo kwanza, heshima yako lazima izingatiwe.
Marahaba, ujambo? Sahihi. Hapo hapo umenitendea haki.
Nimekutendea haki.
Ndiyo.
Okay, shukrani sana, karibu sana. Watanzania wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Innocent Kibiki Mahenge, lakini Mahenge, lakini jina la kazi yangu la sanaa kifupi, taka kuniona unaandika unaniuliza MZEE Ndonya.
Innocent Kibiki Mahenge. Okay. MZEE Ndonya.
Ukiingia mitandaoni unaandika MZEE Ndonya, ukishaandika MZEE Ndonya tayari umezikuta habari zangu zote.
Zote. Hongera sana mzee wangu. Sanaa hii ya uimbaji tulianza mwaka gani?
Sanaa hii ya uimbaji mimi nimeanza mwaka 2017,
2017.
2007, 2007.
2007.
Lakini wakati huo nilikuwa na vijana wengi shuleni. Nilikwenda nikaona hapa naweza nikashindwa kuwasaidia vijana waende kusoma.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nisitishe,
Ulipiga break kidogo.
nilisimama. Baada ya kuona sasa vijana wote wamekwenda shule, kila mmoja anayajua maisha yake mahala alipo, basi 2025 mimi rasmi ndipo nikasema sasa, wanangu, kwa sababu ninyi kila mmoja anajitegemea, mimi narudi kwenye faraja ya mwili wangu. Maana mwili wangu ilikuwa bila mziki, yani mimi ni shida, ni shida.
Okay. Ni shida. Kwa lazima upate furaha kwanza.
Yani lazima yani kujisikia nina raha ni pale ambapo ninaonekana nimefanya kazi ya mziki, nimecheza cheza.
Okay. Okay.
Ndio.
Na tuko na watoto wangapi?
Watoto nilionao ni watano, lakini bahati nzuri niseme ni huko nyuma kumbwa na hukumu, yani tatizo kubwa, wakati bado dawa za nilikuwa na watoto kama 20,
Okay. Kwa waliobaki.
wakawa ndugu zangu wameshanitoka, shemeji zangu wanakimbia, wanawaacha watoto. Hicho kilinifanya sasa Hata mimi kuzaa watoto watano iwezekane ili nilee na wale wengine. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hao wote ni hai mpaka leo, hakuna aliyetangulia mbele za haki.
Okay, hongera.
Na niseme wanajitegemea.
Hongera sana. Wanajitegemea.
Ndiyo.
Okay. Wanavyoona mzee wao unafanya mziki, wao huwa wanakuambia nini?
Kwa sasa wana faraja ya hali ya juu sana, yaani wana raha, wanasema mzee, kumbe tulikuchelewesha kitu kikubwa sana, kwa sababu tunaona sasa unavyokwenda hakuna tofauti na vijana, na vijana wengine umewaacha.
Okay.
Mimi naambia mimi ni kiboko yake, isipokuwa nilibana.
Ulibana. Kwa nini mzee wangu tumechagua kuimba mziki wa asili zaidi? Nimepita kwenye akaunti yako ya pale, nimeona nyimbo zako zote ni za asili.
Nyimbo nimeamua kuimba nyimbo za Kikinga. Kuna watu wanadhania ukishakuwa Mkinga wewe ni mshamba.
Wakinga sio washamba bwana.
Kumbe Mkinga sio mshamba. Nikaona sasa Wakinga wametambulika kwa kila nyanja, yani kwa kila sekta wapo. Lakini kazi ambayo tulikuwa tupo nyuma ni kazi ya mziki wa asili kwa mtu mmoja mmoja, kujitosa.
Okay. Kujitosa kuingia kwenye mziki.
Ndiyo.
Okay. Na changamoto gani ambazo huwa tunakumbana nazo labda tukienda studio kwa ajili ya kurekodi?
Changamoto zinazopatikana studio kwa kweli ni gharama.
Gharama.
Gharama za uendeshaji kabla ya kurekodi, hasa nyimbo zetu za asili, maana kunatakiwa umpate producer anayeendana na asili. Unaweza ukaenda kwa producer ana bongo flava, ukiimba asili havitaenda pamoja. Hiyo wanatakiwa waamini wako hivyo. Ndio.
Na mpaka sasa hivi mzee wangu tumekamilisha nyimbo ngapi?
Mpaka sasa mimi nina nyimbo ambazo zipo kamili, nina albamu 3.
Video zote
Albamu za video ni 2.
Ni 2.
Ndio.
Moja bado haijafanyiwa.
Moja bado haijafanyiwa. Ndio.
Na ni nyimbo ngapi ambazo we unaona kabisa hizi nyimbo zimenitambulisha kweli kweli?
Nyimbo zilizonitambulisha ni wimbo mmoja, nikufurahishe mtangazaji. Niliitwa na vijana wangu wa Kikinga Dar es Salaam. Nimekwenda pale, ninafika walinialika kwenye harusi, nimekwenda ninaimba, wakasema mzee, sasa unaonekana wewe wamekutungia nyimbo, wamekuandalia. Kwa hiyo sasa ndio maana unaimba hapa, unapita mle walimoimba. Nikasema mimi hiki ni kipaji na ninaweza kuwasema. Naweza kuwasema kupitia wimbo tena kwa muda mfupi. Basi jamaa wengine wakasema, bwana mzee, sasa si umesema unaweza, basi tunakupa masaa 24 tengenezee wimbo. Ule wimbo nilivyoutengeneza mimi niliamua kuachana watu wa Dar es Salaam. Utengwendeti, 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 utengwendeti yohubeda. Nikarekodi, nikautoa ndani ya masaa 4. Saa la 6 nikawaita, nikamwambia kazi yenu hii hapa, naomba muikague muone kwa kile ambacho mlikifanya moyoni nilighadhabika.
Okay.
Lakini sasa nimeamua kufunguka niseme, kama ni kunitaka mnitake jumla. Basi vijana walipiga makofi wakanishangilia. Kwa kweli ukiangalia kwenye sehemu yenyewe, sehemu zingine nilibebwa na kubebwa. Nilibebwa na kubebwa. Kwa kumbe jamani, Makete tumeacha kuna vitu vikubwa huko. Hiyo ni nyimbo ikawa ya kwanza kunitambulisha zaidi. Lakini ile nyimbo ambayo niliimba watu wakasema nimetungiwa, ni nyimbo ya Koa la Raha Tabu Kulea. Nilisema hivyo kwa maana ndani maisha yangu kulikuwa na machungu. Kwa nini kulikuwa na machungu? Maana yake shemeji zangu walizaa watoto na wenza wao. Wenza wao bahati mbaya wakaaga dunia, lakini wao hawakuweza kuvumilia kuwalea wale watoto, waliamua kukimbia, wakatelekeza watoto.
Dunia, okay. Wakatelekeza watoto. Okay.
Kwa hiyo mimi sasa nikawa na shughuli ya kutoenda hata mbali kwenda kufanya vibarua. Kama unavyojua mama wa kambo hawezi kuwapenda kabisa wawenzie, tena wakiwa wengi.
Kuliko wa kwanza. Basi nikawa nafanya kazi ndogo ndogo za karibu nyumbani, watoto wanakwenda shule. Mungu niseme ni mwema, kipato kilikuwa kidogo, lakini kikawa kinaweza kuhimili vishindo vya kuwapeleka watoto shuleni bila kuomba misaada mahala. Kwa hiyo uhohola raha habuholela, ule wimbo mimi ndicho ambacho kilifanya niimbe.
Okay. Kitu kilikuwa kinatoka moyoni, kama ni maumivu fulani
Kilikuwa kinatoka ni idea, yani ni idea ambayo nimeiishi, lakini si kana kwamba kuna watu wengine huwa wanasema, bwana uliteswa na nini mpaka ukaimba huu wimbo? Mimi sikuteswa na familia, walinitesa shemeji zangu ambao walijua wamewazaa watoto, halafu wenzao wametangulia mbele za haki, lakini wao wamewakimbia. Lakini bahati mbaya sana au nzuri, tumekaa tumekaa, watoto wale wamekuwa watu wazima, saizi wao wanajisogeza huko kwa watoto. Mimi ndio mzazi sasa. Wewe mzazi ulikuwa wapi? Watoto walijaribu kuleta viburi, nikamwambia hapana, watoto
Onyesheni upendo.
hawa wapeni upendo wote, hawa ndio waliowazaa. Mimi bila hawa kuwazaa ninyi, wakulea ningekuwa sina. Kwa hiyo hawa ni wazazi wenu.
Okay. Stori yako inafundisha. Yes.
Kwa hiyo ndio maana nimeamua sasa ninaimba Kikinga zaidi, kuelimisha jamii ya Kikinga ijue namna ya kumjali mtoto hata siye wako. Kwa hiyo hapa nilipo saizi ninafanya hizi shughuli, nafikiri wengine ni wale wale familia wananipiga
Support. Okay. Nzuri sana. Na mapokeo kwa wananchi wenzio ambao unaishi nao Makete ikoje kupitia sanaa ambayo unaifanya?
Mapokeo huko nyuma walikuwa wanaona kama ninapoteza, lakini baada ya kuja akina Mapembe Lukago wananiambia niende Dar es Salaam, waliona kwenye mitandaoni kwa jinsi, waliona kwenye picha jinsi nilivyopokelewa, wakaangalia jinsi wanavyonijali. Kwa sasa wameshabadilika, nimekuwa kama Ndonya mwingine, sio yule Ndonya wa zamani.
Kwa nini mzee umejiita Mzee Ndonya?
Nimejiita Mzee Ndonya. Jina hili maana yake ni kitu kidogo, sio kikubwa.
Ni kitu kidogo, sio kikubwa,
sio kikubwa, lakini ni kipimo sahihi badala ya mzani.
Ni kipimo
Ambacho kimenifanya nijiite hivyo ni kwa sababu nimeweza kuwatunza watoto wote wale 20, wamekuwa watu wazima na kila mmoja na maisha yake. Kwa hiyo sioni ambaye sikumtendea haki, ndio maana najiita Ndonya, maanake mimi ni kipimo, ni kipimo
Ni kipimo, kidogo lakini
ni kitu kidogo, lakini ni kipimo badala ya mzani.
Okay.
Sasa hivi watu wanakwenda kwenye misiba, wanakwenda na visosi. Mimi nilikuwa sina kisosi bwana. Nilikuwa na mega ugali, nalinganisha na ukubwa wa mtu, kila mmoja ale.
Msibani, Nyumbani.
Nyumbani.
Kwa ukipika chakula nyumbani ulikuwa huna kile kisahani kidogo kile.
Nilikuwa na kisahani kidogo, ninakata, huyu atapewa kipande chake. Kwa hiyo kama ni mkubwa unakazana kula zaidi, ukimaliza pumzika, subiria wengine wale na wengine na mwingine, kila mmoja anakula kile cha kwake.
Okay.
Kwa hiyo wanavyosema sasa hivi unahitajika usafi. Mimi sikufanya kwa ajili ya usafi. Mimi ilikuwa kwa ajili ya kuwa watoto wengine wasije wakawa wachoyo kuliko wengine.
Na kwa stori ambayo unajaribu kutuelezea, wakati huo tulikuwa tunaenda mashineni tunasaga unga kiasi gani na unakapa?
Ndugu yangu, mashineni watoto 20 ni rundo.
Ni rundo.
Kwa hiyo hatukukulia unga tu, sisi tulikuwa tunakula ambacho kimepatikana.
Kimepatikana.
Vimepatikana viazi, kipimo kile kile, amepatikana mahindi vile vile.
Twende.
Lakini baada walivyoongezeka ongezeka, bado wale watoto ulikuwa mtaji. Siku ya Jumamosi wote tunaondoka kwenda shambani, tukilima tunalima pakubwa, tukienda kupalilia tunapalilia pakubwa. Kwa hiyo sikuwa na mzigo sana tena.
Okay.
Ikawa kama ni msaada, Yaani ni kama tunaleana.
Ni msaada. Na wakati huo mzee wangu tulikuwa tuna nyumba kubwa kiasi gani? Kwa sababu timu ya watoto 20 sio mchezo.
Nyumba niliyokuwa nayo ilikuwa na vyumba vitatu.
Vyumba vitatu.
Ndio.
Timu ambayo ipo watoto tu.
Chumba cha watoto wa kiume hiki hapa.
Wanalala wa kiume wote wanalala chumba kimoja.
Chumba kimoja. Wa kike wanalala wote chumba.
Kwa hiyo kama wako 20, 10 wote watalala chumba kimoja.
Wanalala hicho chumba, haijalishi. Uwezo wangu ndivyo ulivyo. Yaani hali yangu ya uwezo ndivyo ilivyo. Sasa anataka chumba cha peke yake, basi akatafute baba yake na mama yake mwingine ampe chumba.
Mzee ulikuwa jasiri kweli kweli.
Ujasiri sikuwa jasiri, ninao. Jasiri ninao.
Unao.
Kwa sababu siwezi kuogopa chochote.
Hivi unachukuliaje sasa hivi mtu ana watoto wawili analalamika, anasema familia ni kubwa mno hii? Unamuonaje mtu wa aina hii?
Muda mwingi vijana nimewaambia, nawaambia nyumbani, nikisema bwana, kwa kweli hali ni ngumu, watoto shuleni. Naambia ninyi mnasimulia. Kama watoto wawili unasema hali ngumu. Basi wenzetu tulipokuwa tunasema tuna hali ngumu, wenyewe mnaona, mna wenzenu huko. Ukiwauliza kila mmoja anasema kwa baba Ndonya. Sasa uhesabu wako wangapi? Na kwa nini waliweza kufika? Kwa hiyo watoto wawili sio shida na sio mzigo. Ni faraja, ni sehemu ya matumizi ya fedha yako unayoipata. Unaweza kujikimu kama unavyojikimu nguo za kuvaa.
Okay.
Kwa hiyo msilalamike sana kuhusu watoto. Kuna watoto wawili, unasema watoto shuleni, sijui hali ni ngumu. Sioni sababu.
Huoni sababu.
Kama mtu anasema sababu, huyo ana lake jambo.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tuko na Mzee Ndonya. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za kiasili, hasa anawakilisha upande wa Wakinga zaidi. Anakupa moyo kwamba jipe moyo, watoto wawili bado una nafasi kubwa sana ya kusurvive. Yeye piga hesabu watoto 20, mziki mrefu kweli kweli huo. Tumeweza kuangazia safari yako ya maisha kiufupi, tutatafuta muda mwingine tuweze kuchimbua zaidi.
Nadhani nilikuwa na shida. Manake nimezungumzia tu jamaa alionichukua kwenda Dar es Salaam. Wale vijana, mimi nilivyoenda Dar es Salaam niliishi kama ni baba mzazi wao.
Hawa kina Pembelo?
Hao akina Mapembelo Kago.
Okay.
Mr. Rubega. Yaani niliishi kama mzazi wake.
Baba yao, Mzazi wao. Okay.
Ndio. Niliishi kwa raha. Watoto wote waliniita babu. Wananiita babu, sio waliniita.
Wanakuita babu mpaka sasa hivi.
Wananiita babu mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo ukikaa wiki hamjapigiana simu, unasema babu, tumekukumbuka. Kwa hiyo Mapembelo Kago mimi wamenisaidia, wamenitoa. Hivi ninavyozungumza hivi na ninyi, mimi nisingepatikana kwa sababu toka huko nyuma nilikuwa naimba kama ninavyoimba.
Okay.
Nilikuwa ninacheza kama ninavyocheza leo. Sasa hivi kuna watu wamekosema wananiita mzee wa mauno.
Mzee wa maono.
Mzee wa mauno.
Mauno.
Mauno, yani nikisimama kukatika, yani humu kama kuna glory vile.
Mauno, mzee wa Kuyaru. Okay.
Lakini si kana kwamba mafunzo ni kuzaliwa, ni kipaji cha kuzaliwa. Kwa hiyo Mapembelo Kago mimi ninawashukuru wale watu, shughuli zao ni biashara, wao wanacheza na maji. Wapo Dar es Salaam, wapo Dar es Salaam wanasambaza vifaa vya maji, si Tanzania tu, Burundi, Zaire, Zambia, Malawi. Kwa hiyo kwa Watanzania nafikiri kwa sasa ukitaka kuagiza mizigo yako Mapembelo Kago, wao shughuli yao wanasafirisha mizigo toka China kuleta Tanzania.
Okay. Makete tuna ofisi.
Makete wana ofisi.
Wana ofisi.
Makete kuna ofisi pale Gesti, Kuna jengo la ghorofa ambalo watu wafanya biashara wamepanga wanafanyia pale.
Na mzee wangu, tukiwa Dar es Salaam tunafanya shughuli gani hasa kule?
Tukiwa Dar es Salaam, mimi kwa mfano sasa hivi nikienda Dar es Salaam, sababu nishajiandikia historia nzuri, watu kwenye harusi, kwenye vipaimara, bwana wamenitembeza na kujua vizuri Mbeya, kujua vizuri Dodoma, na kujua vizuri Dar es Salaam, Iringa, Morogoro. Hiyo ni kwa ajili ya sanaa.
Kwa Dar es Salaam tukialikwa kwenye harusi, mpaka tunavyokuja kutoka pale huwa tunatoka na kiasi gani? Kwa sababu kule Wakinga wako wengi sana. Yale ile tunasema nini, wamenitunza.
Yaani nikiingia kutunzwa Dar es Salaam siwezi kutoka bila kilo.
Bila kilo.
Yaani kilo ni kiwango cha kawaida kabisa.
Cha kawaida.
Ndio. Yaani maana yake milioni 1. Kama watu ni wachache unatoka na milioni
Milioni 1. 1. Kama watu ni wachache unatoka na milioni 1.
Milioni 1. Lakini kama wameongezeka basi wanakutunza hadi 1,500,000. Ikiwa zaidi sasa huko tusiseme, maana inaweza ikadondokea siku mbili moja, lakini nasema wastani kile ambacho huwa nilikuwa na uhakika.
Okay.
Lakini bado wanakuwa wamekutoa toka nyumbani, wamekupa gari la kusafiria kwenda ukumbini, kwenda na kurudi, na bado kuna kitita wamekuwekea mezani cha kwenda kabla hujaondoka, wanakupa kama advance.
Okay. Asante. Okay.
Asante.
Na sasa hivi tutarajie kurejea Dar es Salaam au tunabaki Makete?
Kwa sasa mimi ni Tanzania nzima, popote nitakapoitwa nitakwenda. Yaani ili mradi mtu akiwiwa na shughuli zangu nitakwenda.
Okay.
Lakini ukinipa kabla ya wiki moja kazi yako, nitaitendea haki kama ulivyo wewe. Nitakusemea habari zako, sio lazima nishinde ninasema zile za juzi. Nitatengeneza habari ya wewe, historia ya wewe jinsi ilivyo.
Okay.
Kwa hiyo ninafikiri sasa ninawaomba watazamaji waingie YouTube waandike MZEE Ndonya.
MZEE Ndonya YouTube pale.
Wakishaandika MZEE Ndonya, basi wataziona kazi, wataziona na sherehe ambazo nimeshiriki na jinsi zinavyofana.
Umeshiriki. Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Na mitandao ya kijamii nani anakusaidia kuiendesha?
Mitandao ya kijamii kwa kweli kwa sasa YJ ndiye coordinator wangu anayenisaidia.
YJ. Okay.
Kwa nini nimemuomba? Kijana hana hila, yaani hana longolongo. Patikana kazi ya Ndonya ni ya Ndonya, atamsaidia Ndonya na kipato kiwe cha Ndonya.
Cha Ndonya.
Si kana kwamba yeye yupo kwa ajili ya kuhitaji apate kipato, anahitaji yeye mimi nipate kipato, lakini nisiwe mtu.
Okay. Okay. Hapo mzee wangu umeeleweka vizuri sana sana sana.
Ndio
Una kipi cha kumaliza nacho?
ninachotaka kumalizia, nataka watu niwape namba za simu.
Okay. Ruksa mzee.
Namba yangu ya simu ni 07 47 15 21 88. Andika hapo tayari umemkuta MZEE Ndonya.
MZEE Ndonya mwenye bila chenga.
Bila, yani hapo bila chenga chenga. Lakini ukiangalia sasa, ukiangalia ndani utakuta imeandikwa Innocent Mahenge. Maana kwa unaweza kurudi kwenye uhalisia utakuta imeandikwa Innocent Kibiki Mahenge.
Okay. Mahenge. Okay.
Ndio.
Shukrani sana mzee wangu, karibu tena kwa wakati mwingine Asili Yetu TV tuweze kulisongesha gurudumu.
Nashukuru ndugu mtangazaji, na ninatumaini, naomba tu jua namna ya kutengeneza taratibu, naomba watu wasijisikie kinyongo, na pia shughuli zangu zote ninazotegemea kuzifanya kwa kweli ninapitia coordinator wangu YJ.
YJ.
Ndio. Na hata nilivyofika hapa ni akina Mapembe Kago Wamenifanya nifike Na wale ndo wasimamizi wakuu.
Ufike hapa.
Kwa hiyo habari ya chenga chenga nafikiri huku kama tumesema watu wanamiliki meli toka mizigo toka China mpaka Tanzania, basi sio watu wadogo.
Ni watu wakubwa.
Nafikiri huwa mnawasikia Mapembelo Cargo.
Yeah, nawasikia.
Nina shauri Watanzania walio wengi, ukitaka vitu OG, yani vitu safi na vizuri, nenda Mapembelo Cargo hasa vile vinavyohusiana na idara ya maji.
Ya maji.
Idara ya maji na vitu vingi. Mimi nilikuwa nadhania idara ya maji ni bomba tu. Yaani idara ya maji bwana imeshika vitu nadhani vinafika hata 80 vinavyohusiana na maji. Kwa hiyo baada ya kusema haya niseme mimi asanteni sana, na ninaomba watu pale wanapoona nimekosea, naomba kunishauri.
Barikiwe sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante. Shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye umekuwa mwanzo mpaka mwisho. Shukrani sana kwa Kigamboni Mini Market ambao wanapatikana mkoani Njombe. Nimeshakupa kodi hiyo hapo kwamba sasa hivi tunaelekea msimu wa wapendanao. Sasa usikae kinyonge, inawezekana unajiuliza kwamba nitatoa zawadi wapi ya kumpelekea mama, nitatoa wapi zawadi ya kumpelekea mpenzi wangu. Sasa chimbo ni moja tu kwamba ni Kigamboni Mini Market ukiwa ndani ya mkoa wa Njombe, hakikisha unafika kwenye market yao, utakutana na vifungashio ambavyo tayari wameshavifungasha kwa ajili ya kupelekea wapendanao, na bei zao ni rahisi sana. Lakini wewe ambaye ni mkazi wa nyanda za juu kusini au Tanzania nzima kiujumla, hakikisha unawazingatia Mapembelo Cargo ambao wao watakutolea mizigo kutoka China kuleta Tanzania, lakini pia ikifika Tanzania watahakikisha kwamba mzigo huu unakufikia wewe ulipo. Yawezekana sasa unahitaji kupata connection, mawasiliano ili uweze kupata bidhaa kutoka China, na ripoti ambayo ninayo kwamba wao wana maafisa masoko wale ambao ni wabobezi kabisa. Kwa hiyo wewe bidhaa unayohitaji unawasiliana nao, wao wanafanya research alafu wanakurudishia kwamba bwana, bei ni hii mpaka ikufikie hapo inakuwa hivi, basi mtakuwa mnamaliza biashara kihivyo. Wazingatie sana Mapembelo Cargo. Mimi nimewapa shavu hilo la kutosha kabisa na sina la ziada. Naitwa Ngoji na nyuma ya kamera tuko na Vani, na hii ni Asili Yetu TV.